Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikuambie kwamba aina hizi tano za wanaume hawafai kwa sababu wataharibu maisha yako, wataharibu ndoto zako, na mwisho wa mwisho watakufanya ujute kabisa kwenye maisha yako. Ukigundua upo kwenye mahusiano na mwanaume wa sampuli hii, basi jua umeingia sehemu isiyofaa. It's better chukua hatua mapema. Tofauti na hapo, baadaye utakuja kujuta na ujutie maisha yako. Kitu cha kwanza, mwanaume ambaye anakupressurize, yani anakulazimisha ubadili muonekano wako. Inawezekana atakushauri anza kupiga makeup, atakushauri anza kujichubua, atakushauri anza kupaka vitu ambavyo yani yeye kwamba yeye aridhike na kitu fulani. Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako lazima uwe tayari kumpenda mtu ambaye anakupenda wewe jinsi ulivyo. Ukiona anapambana kubadilisha, je, siku akikuacha ni nini kitatokea? Utakuja kujuta kwa sababu amekutengenezea mazingira fulani alafu baadaye akakuacha. Sasa ina maana anapokuacha unategemea kupendwa na nani? Ina maana hicho kinaweza kibakize kovu ambalo litakuwa kila siku linakutesa. Mtu fulani ameshaacha alama fulani alafu amekimbia. Ina maana ameacha legacy au hali fulani ambayo itakutesa maisha yako yote. Usikubali kubadilishwa au kubadilisha muonekano eti kwa sababu mpenzi wako mara nini. Hapana. Lakini kitu cha pili au mwanaume wa pili asiyefaa ni mtu ambaye hawezi akayasahau yale yaliyopita ya kwako. Inawezekana kipindi kile hujapendana naye, ulikuwa ni mtu ambaye unapenda starehe, unapenda kutoka na wanaume, au unapenda kufanya nini maisha fulani, labda ulikuwa unatumia vilevi, au ulikuwa unaishi maisha fulani ya kujiachia, kujisahau, au alikukuta kwenye mazingira fulani ambayo yanasikitisha fulani, akakupenda, akakuweka kwenye mahusiano. Lakini sawa, umeniweka kwenye mahusiano, lakini kwa nini kila siku unakuwa unakumbushia yale yaliyopita? Tukigombana, tukitofautiana, au changamoto yote ikitokea, unashangaa na kuwa anakumbushia wewe mtu fulani, tena wewe nilikwambia, unajua nilikuonea huruma tu, nilikukuta 1 2 3, nilikukuta unajiuza 1 2 3, au nilikukuta kwenye mazingira ya 1 2, nilikukuta uko mrefu 1 2. Sasa mazingira ya vile ni hatari sana. Au anakuambia nilikukuta wewe maskini wa kutupwa, nikakubadilisha, sasa hivi unaanza. Sasa ni sawa ulinikuta maskini, lakini hayo si imeshapita. Sawa ulinikuta kwamba najiuza, hayo si imeshapita, tunaanza maisha mapya. Maisha yako lazima uwe na mtu ambaye anafunika yote yaliyopita ili mnaganga yajayo. Hayo ndio mahusiano ambayo yataleta matokeo mazuri kwenye maisha yenu yote. Lakini mwanaume wa tatu ambaye ni hatari sana, ni hatari sana, ni mwanaume ambaye hawezi akakubaliana na wewe, muda mwingine akaendana na wewe. Yaani hawezi akakubaliana na hali ya maisha yako au na vitu unavyopitia. Nikiwa na maana gani? Inawezekana upo kwenye mahusiano na mtu ambaye kwamba anachukua udhaifu wako kama fimbo ya kila siku kunyonga. Inawezekana umeonekana unampenda, sasa anatumia hiyo fimbo kila siku kukutesa. Au muda mwingine hawezi akakubaliana na ukweli, amekuta na udhaifu fulani, hawezi akakubaliana nao, anautumia ule ule kila siku kukutesa. Hicho ni kitu hatari sana kwenye maisha yako. Lakini kitu au mwanaume wa nne ni man that somehow urges you abandon your friend or love yourself in relationship. Yaani mwanaume ambaye siku zote atakuwa na nia ya kuwaondoa marafiki zako kwenye maisha yako, au kukufanya kwamba baadhi ya watu waondoe, labda ni ndugu zako, wazazi wako, ndugu zako wa karibu, marafiki zako. Ni mtu ambaye anataka kutenga, kuweke kwenye kisiwa ambacho kwamba mpo wenyewe, lakini maisha bila kuwa na ushirikiano na watu wengine na kuhusiana na watu wengine. Maisha yale, ina maana umeingia kwenye kisiwa ambacho huyo mtu siku akibadilika akawa simba, utaongea na nani? Ni yupi wa kumkimbilia? Ni yupi wa kutia moyo? Usimwamini mwanadamu leo kwa sababu anacheka, baadaye anaweza ageuke awe mbogo au simba hadi umkimbie ukose sehemu ya kwenda.
Mwanadamu unamwona anacheka, unafurahi naye, lakini muda wote anaweza abadilika awe mtu wa tofauti. Unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye unakuwa unamuona ni bora, ni wa thamani na ambaye atakupenda maisha yako yote, lakini ubongo wetu sisi wanadamu huwa unabadilika kulingana na hali. Inawezekana hali ya sasa iko vizuri, lakini baadaye ibadilike na yeye abadilike. Usikubali kujitenga na kila mtu eti kwa sababu ya mpenzi wako. Hiyo itakuwa ni jambo la hatari kwenye maisha yako ya baadaye. Lakini kitu cha tano ambacho ni hatari sana, mwanaume hatari sana, ni mtu ambaye, yule mwanaume ambaye yani atakuwa tuseme anakuhukumu kwenye kila chochote utakachokiongea ukiwa kitandani au ukiwa chumbani, mkiwa kwenye tendo la ndoa. Ushawahi kuona kwamba upo kwenye mahusiano na mtu ambaye chochote unachokifanya, unachokisema, yeye ni kujaji. Wewe unafanyaje hivi? Unasema, yani anahitaji usiwe wewe pale kitandani. Anahitaji kwamba yeye sasa ndo aendeshe kila kitu kwenye yale tendo la ndoa. Ni mtu ambaye hakupi uhuru, hakupi nafasi, hakupi thamani. Ni mtu ambaye kwamba hatambui ile thamani yako na uwepo wako kwenye tendo la ndoa. Ni mtu ambaye atajaji kila kitu utakachokifanya. Let's say upige kelele, atakwambia unapiga kelele za nini? Je, useme maneno fulani, atakwambia sasa wewe unasema nini? Yaani mtu ambaye ni critic, anakupinga kwa kila kitu, hususan mnapokuwa chumbani. Sasa mume wa vile, na maana hatakuja kukupa furaha. Kitu chochote cha kuamsha hisia kitakuwa kinapigwa nyundo, kinakufa. Matokeo yake sasa, yeye atafaidi tendo, afurahishe mwili wake, alafu wewe ndo uwe unatumika na kuharibiwa maisha, kwa sababu hakuna furaha yoyote itatokea kwenye mahusiano ya chumbani kwamba mpenzi wako ndo ana leading role. Lazima nyote mcontribute, mshirikiane nyote ili kutoa matokeo ya pande mbili. Sasa ikitokea kwamba wewe kila wakati unaonekana mnyonge, unadharaulika, unatukanwa, unashushwa, unajajiwa, na maana itafikia hatua kwamba yale au kwenye kipindi kile cha tendo la ndoa unakuwa una low confidence, unakuwa na confidence ya hali ya chini, kujiamini, kujithamini, na matokeo yake na maana hautofurahia yale mapenzi. Sasa maisha yako, wanaume wa sampuli hizi tano ni wanaume ambao hawafai kwanza, wapigwe chini, lakini pia watatesa maisha yako. Si beta chukua hatua mapema, kama ni kuweza kukaa naye ukazungumza, lakini kama asikilizi, nataka nikwambie watu wa hivi hao usitegemee kupata furaha maisha yako yote. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.